Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'da, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kitabu tunachosoma ni Mustalahul Hadithi na mwandishi wetu ni Dr. Mahmud At-Tahan, Taisiru Mustalahil Hadithi, na kwa kopi kubwa ya gamba jeusi tuko kurasa wa 225. Tunazungumzia maarifatu tawarikhi ruwati, kujua historia za wapokezi. Maarifatu tawarikhi ruwati, kujua historia za wapokezi, kwamba wale wapokezi wa hadithi walizaliwa lini, waliishi wapi na wapi, na walifariki lini. Hii ni elimu peke yake nayo katika fani ya hadithi, kuwajua wapokezi, kuzaliwa kwao na kufariki kwao. Kwa hivyo ni elimu. Taarifu, utambulisho wake. Lughatan, katika lugha ya Kiarabu, tawarikhu, tarehe au historia, jamu tarikh, wingi wa tarikh au historia, wa huwa masdaru, nacho ni chanzo cha neno arraha, ameweka historia au ameandika tarehe. Wasuhilatil hamzatu fihi, na imerekebishwa, imefanywa nyepesi hamza ndani yake, arraha yuarrikhu au na mambo kama haya, si lazima iwe nzito. Haya, istilahan, katika mapatano ya fani hii, huwa taarifu bil waqti alladhi, ni kutambulisha wakati ambao tuthbatu bihi, hudhibitiwa ndani yake lahwalu, hali min almawalidi, za kuzaliwa, walwafayati, na kufa, walwaqai, na matukio, wa ghairi na soko haya. Kujua mpokezi kazaliwa lini, kafa lini, kasafiri kenda mji gani, kasoma kwa nani, karudi kwa nani. Hayo ndo mambo yanayozungumzwa katika eneo hili hapa. Kwa hivyo kujua tarehe za kuzaliwa na tarehe za kufa na matukio makubwa, alioa mwaka gani, alisoma kwa shekhe gani mwaka gani mpaka mwaka gani, alikufa mwaka gani, alisafiri nchi gani mpaka nchi gani mwaka gani. Kwa hivyo haya matukio makubwa makubwa. Almuradu bihi huna, makusudio yake hapa ni kusema maarifatu tarikhi mawalidi ruwati, ni kujua tarehe za kuzaliwa wapokezi, wa samaihim, na kusikia kwao, mina shuyukhi, kutoka mashekhe mbalimbali, zile hadithi walipokwenda kuzisikiliza wakajifunza ilikuwa ni mwaka gani kasoma kwa nani na mwaka gani kasoma kwa nani. Wa kudumi, na kuja kwao, li baadhi albiladi, katika baadhi ya miji, wa wafayatihim, na kufa kwao. Kama alizaliwa mji mwingine akaenda akafa mji mwingine, alisafiri mwaka gani, au alikwenda kusoma nchi nyingine alafu akarudi kwao, ni mwaka gani alikwenda akasoma, mwaka gani alirudi. Hayo yote yanakuwa ni sehemu ya historia za wapokezi. Ahamiyatu, umuhimu wake, wa faidatu, na faida yake. Huwa fannu muhimun, hii ni fani muhimu sana katika mambo ya hadithi. Qala Sufyan Thauri, amesema mmoja katika wanazuoni wakubwa Sufyan Thauri, lamma stamala ruwatu alkadhiba, walipotumia baadhi ya wapokezi uongo, istamalna lahum tarikha, na sisi tukatumia kwao historia ya kuwatafiti wana historia gani. Wakitudanganya sisi tunawatizama katika historia yao, tunawabaini kama wamesema uongo au wamesema kweli. Kwa sababu historia itambainisha mtu. Kama alisema nimesoma kwa shekhe fulani, tutaangalia alikwenda kweli, alifika miaka hiyo akasoma, alimkuta. Kwa hivyo historia inamuhakiki mpokezi. Anapotumia uongo, wewe unatumia historia katika kumkagua na kutizama kweli aliyosema au uongo. He, hatari. Wa min fawaidi, na katika faida zake, maarifatu ittisali sanadi, kujua kuungana kwa mlolongo au inqitai, au kukatika. Tushazungumza sanadi ni nini, ittisali ni nini, inqitai ni nini. Maneno haya tumeyakuta huko nyuma ya kitabu hichi. Kama mtu anatalii vizuri hayampi shida, lakini kama ni mtu ambaye hatalii, anataka kila ukurasa mwalimu aseme upya yale maneno yaliyosema mara 10 20 huko nyuma, hilo litakuwa ni tatizo lake yeye, si tatizo la mwalimu. Tumevamiana. Sasa mwalimu keshalisema, hawezi kuwa kila wakati analirudia tena neno lile lile. Kuna mtu mmoja alikuwa anakuja kusoma kwangu, kila ninalosema analiandika, kila ninalosema analiandika. Nikamsubiri kama peji 20 zimemalizika hivi, nikamwambia lete kitabu chako. Nikamuonesha neno hili, ukurasa wa kwanza nilisema, ukurasa wa tatu nilisema umeliandika, ukurasa wa 7 uliliandika, ukurasa wa 12 uliandika, mpaka ukurasa wa 20 tena unaliandika. Ina maana wewe hutalii. Wewe unanisikiliza mimi alafu unaandika, unanisikiliza mimi na ukaenda kusoma unaitazama ile karatasi alafu unaandika lile neno uliandika pale, ndio unakumbuka pale, kwa sababu utalii. Ukitalii ukasoma huko nyuma vizuri utayakumbuka yale maneno alafu mbele utakwenda nayo. Kwa Kwa hivyo mutalaa ni kitu muhimu, na kuna watu hawawezi kutalii peke yao. Akitalii peke yake anasinzia, akisoma peke yake anasinzia, lakini akipata mwenzio anakumbushana, anachangamka. Ukiwa unajihisi una tabia hiyo, basi tafuta mwenzako mnatalii pamoja. Tumefahamiana? Wengine mpaka kwa kuulizana maswali hivi ndio wanaweza kutalii. Kwa hivyo tafuteni mbinu za kukitalii kitabu. Haya, lama stamala ruwatu alkadhib, walipotumia baadhi ya wapokezi uongo, stamala lahum tarikha, tulitumia kwa historia. Wa min fawaidi, na katika faida zake, maarifatu tisali sanadi, kujua kuungana kwa mlolongo au inqitai, kukatika, kwa maana fulani na fulani walikutana hawajakutana. Sasa ukijua historia ya kuzaliwa kwa mtu mpaka kufa kwake, utajua kuwa alikutana naye au hajakutana naye. Kwa hivyo ni muhimu sana hiyo. Kama viongozi wa nchi tu, kuna watu humu tuko nao humu, lakini hawajawahi utawala wa Nyerere wala utawala wa Mzee Karume, na wako ambao tumewahi, lakini wengine tumewahi utawala wa Mzee Karume tukiwa wadogo, hatuna kumbukumbu za hivyo. Wengine wana kumbukumbu zao, wanajua mambo yote yaliyofanyika, mengi sana yaliyofanyika. Lakini utawala wa Nyerere wengi wetu sisi tumewahi tukiwa na kumbukumbu zetu. Wengine wamekuja kuzaliwa katika utawala wa Mzee Mwinyi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo inakuwa mengine hayajui huko nyuma, wala hawajui kama fulani alikuwa waziri, fulani alikuwa mkuu wa mkoa, hawezi kujua. Kwa hivyo umri nao unasaidia katika kujua mambo fulani fulani. Kwa hivyo hii kujua historia za wapokezi, utajua kwamba huyu kweli alikuwa katika zama za masahaba au zama za matabina au zama za matabi tabina au zama za maimamu au zama za waandishi wa vitabu, kwa kujua ile historia yake na miaka yake. Kwa hivyo ni elimu moja kubwa sana. Ukitaka kubobea utabidi uende ndani, atakutajia vitabu vya marejeo au references. Waqad daa qaumun riwayata, na wamedai baadhi ya watu kwa wamepokea an qaumin, kutoka kwa watu fulani. Fanudhira, pakatizamwa fi tarikhi, katika historia, fadhahara, pakadhihiri annahum zaamu riwayata, kwamba wao wamedai kupokea anhum, kwa watu hao, baada wafati bisinina, baada ya kufa wale watu kwa miaka kadhaa, alafu mtu anadai kuwa akapokea kwake. Imegundulika hivyo, baadhi wamedanganya. Na unajua mtu akishakuwa maarufu tena mwingine anataka kujinasibu kwamba fulani kasoma kwa fulani au mimi nimesoma kwa fulani. Mimi kuna watu wananikuta njiani nasema, Sheikh Msabah, mimi mwanafunzi wako lakini hunijui. Nasoma mengi sana kutoka kwako. Hunijui kabisa mimi. Namuuliza vipi? Asema, mimi nakusikia kwenye redio. Sikatai anayenisikia kwenye redio anaweza kuwa kajifunza kitu, lakini sitaki aseme mwanafunzi wangu. Kwa sababu atakuja kusema jambo sikulisema, alafu mimi nikimkiri iwe wanafunzi wangu wanasema hivi. Wale ni wasikilizaji tu. Anafaidika msikilizaji, sikatai, lakini asijinasibu kwa wanafunzi. Aseme mimi msikilizaji wako mzuri wa redio, basi hapa tutaelewana. Tumefahamiana? Sikatai anajifunza, lakini liko tatizo mtu kujihusisha na wanafunzi wa mtu fulani, halafu akaja akafanya jambo tofauti, kila kitu kinazunguka kinarudi kwa yule mtu. Wanafunzi wako unaona unachokifanya hivi. Ndio maana haya mambo ya makundi haya, ukiwa una kundi kubwa la washabiki halafu wanakwenda kupiga mawe pahala, wanaambia wanafunzi wa shekhe fulani wamekuja kupiga mawe hapa, wala hukuwafundisha wapige mawe. Tumefahamiana? Darasa za kishabiki zinazaa watu wanakuwa wana tabia tofauti tofauti, halafu wakifanya unaweza kuja kukamatwa wewe, ukaambiwa wewe ndio uliowashawishi wafanye, kumbe wala hukusema jambo hilo. Kwa hivyo akiwa ni msikilizaji aseme msikilizaji, na akiwa mwanafunzi aseme mwanafunzi. Tumefahamiana? Okay, watu wengine wanapenda kujinasibu kwa mtu maarufu wakajichomekea tu, wala hawamo. Kwa hivyo walidai hivyo na wakajulikana. Amthilatun min uyuni tarikh, mifano kutoka kwenye chemchem za historia. Uyun tunaitafsiri chemchem, inawezekana uyun ikawa ni macho, lakini hapa maana yake ni chemchem. Kwa hivyo amthilatun min uyuni tarikh, mifano katika chemchem za historia. Chemchem au visima vya kata ndio chemchem. Asahihu fi sinni sayyidina Muhammadin, lililo sahihi katika historia ya bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa sahibaihi, na masahaba wake wawili wakubwa Abi Bakr wa Umar radhiallahu anhuma, 63 walifariki wakiwa na miaka 63. Mtume sallam kafa na 63, yani ule 62 kisha umaliza kaingia mwaka wa 63.
Abubakar radhiallahu anhu kafa na miaka 63, wa 62 kamaliza kaingia 63, na Umar kafa radhiallahu anhum wana miaka mwaka wa 63, 62 kaumaliza kaingia 63. Baada ya uhakiki wa kihistoria imeonekana kuwa hao watu watatu wameishi kwa umri wa miaka 63 katika dunia hii. Tumefahamiana? Kana mtu anayekufa katika umri wa miaka 63 atakuwa kafa sawa na umri wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam au Abubakar au Umar, katika kauli iliyo sahihi.
Kwa tarehe ya Hijra.
Hijiria, lakini kwa tarehe ya hijiria ukipiga inaweza kwenda 62 ushei hivi. Lakini bwana wangu ukishafika 60 wewe indicator au taa ile ya empty tanki ishawaka, taa nyekundu ikwambia sasa hili tenki lako la mafuta sasa lishakuwa haba tena, huwezi kujaza. Uko tena ukipata majaliwa tu ziada. He, hatari. Hilo la kwanza. Wakubidha Rasulullah sallam, ukurasa unaofuata, na alifariki Mtume sallam dhuha lithnaini, asubuhi wakati wa dhuha siku ya Jumatatu, lithintai ashara mwezi 12 khalat uliotoka min Rabiul Awwal, katika Rabiul Awwal mfungo 6 sanata au Rabiul Awwal mfungo ngapi? Mfungo 5, mfungo 6, mfungo 6 mwezi 11 mwaka 11 Hijiria, mwaka 11 Hijiria. Kwa kifupi amefariki Mtume sallam asubuhi ya siku ya Jumatatu mwezi 12 Rabiul Awwal mwaka wa 11 Hijiria. Waqubidha Abu Bakar, na alifariki Abu Bakar radhiallahu anhu fi Jumada al-Ula, katika Jumada al-Ula mwaka wa 13 Hijiria. Haikuthibitishwa sana ile siku na tarehe, umethibitishwa mwaka wa 13 Hijiria. Kwa hivyo ni miaka mingapi baada ya kufa Mtume sallam? Miaka miwili ushei. Sasa Mtume sallam kafa mwaka 11, Abu Bakar kafa mwaka wa 13. Kwa miaka miwili na kidogo tu wamepishana kufa kwa Mtume na kufa kwa nani? Kwa Abu Bakar. Abu Bakar hakukaa muda mrefu katika utawala baada ya kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiasi cha miaka miwili na nusu akafariki dunia. Wa qubidha Umar, na alifariki Umar radhiallahu anhu fi Dhulhijja, katika Dhulhijja mwezi ule uliopita, sanata mwaka 23 Hijiria. Huyu kasonga mbele, kamzidi Abubakar kwa miaka 10 tena mbele, na alikuwa mdogo kuliko Abubakar kwa miaka hiyo 10. Kwa hivyo mpishana miaka 10. Wakutila Uthman, alifariki Uthman, aliuliwa yeye, hakufa kifo cha kawaida tu, radhiallahu anhu fi Dhulhijja, tena katika mfungo tatu, sanata mwaka wa 35 Hijiria, miaka 12 baada ya kufa Umar. Wa umruhu, na umri wake Uthman wakati huo 82, ana miaka 82. Kwa hivyo Uthman alidunda zaidi, kafika miaka 80 na ngapi? 82 akafariki sana. Wa qila, na wengine wakasema ibnu 90, alifika kiasi ya miaka 90. Hii kauli ya pili pia inatajwa na baadhi ya watu kwamba Uthman alifika miaka 90, na ndio maana ulikuja mgogoro mkubwa sana, kwa nini aendelee kubaki madarakani akiwa mzee kiasi hicho? Sasa hivi katiba zote duniani zinasema akifika miaka 80 mtu ni lazima aachie madaraka ya juu. Hawezi tena kuwa rais wala makamu wa rais wala waziri mkuu akiwa na miaka mingapi? 80. Hawezi kuwa spika, hawezi kuwa jaji mkuu, hawezi kuwa hata waziri, hawezi kuwa mbunge, hawezi kuwa mwakilishi, hawezi kuwa hata diwani. Nchi nyingi zishafika mahala zina sheria kwamba miaka 80 ndio basi tena mwisho wa uongozi. Unataka uongoze watu mpaka wakati gani we? Mpaka unasaidiwa, unashikwa mikono, bado we ni rais tu au kiongozi tu, waachie wenzio. Dunia leo ishafika mahala hapo eh? Ingawa kule kwa Wakatoliki haiko hivyo bado, popo anaweza kuendelea zaidi hapo, lakini kimsingi atakuwa hata zile kazi hafanyi yeye, zinafanywa na wengine. Hata huyo rais baada ya miaka 80 atakuwa hafanyi chochote, wanafanya wengine tu. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo alifika miaka 90 wakolosema, na wengine wasema 82. Wakutila Ali, na uliwa Ali radhiallahu anhu fi shahr Ramadhana, aliuliwa Sayyidina Ali mwezi wa Ramadhani sanata mwaka 40 Hijiria, mwaka wa 40 Hijiria. Wa huwa ibnu 6 wa 63 sana, akiwa na miaka 63. Kwa hivyo Ali umri wake umekuwa sawa na umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, umri wa Abubakar na umri wa Umar. Lakini Uthmani yeye amezidi, amefika 82 na kuna kauli inasema amefika 90. Sahabiani, kuna masahaba wawili Asha wameishi 60 sana fil jahiliya, miaka 60 katika zama za ujinga.
Wakiwa bado makafiri. Wa 60 fil Islam, na miaka 60 katika Uislamu. Yani kaslimu mtu ana miaka 60 halafu akapata tena miaka 60 ndani ya Uislamu. Kwa hivyo akafa na miaka 120. Au mnaonaje nyinyi? Vijeba eh? Wamepata na turhan na kichumbwi, Manake mzigo na nyongeza juu yake 120. Hata kama ni ya mwandamo ndugu yangu, kata hiyo miaka unayopunguza sitakuwa karne moja ushadunda. Jana mtu mmoja amenikumbusha, akanionyesha picha ya marehemu Sheikh Haji Muhammad wa Mkokotoni, Shangani ya Mkokotoni. Naye alizidi miaka 100 yule, kwa mujibu wa historia yake. Aliishi umri mrefu. Na sisi tumemshuhudia, tumemwona na tumehudhuria darasa zake mbili tatu msikiti Gofu. Alikuwa katuo tena mtu mzima sana. Alikuwa anafundisha mwezi wa Ramadhani alikuwa anakuja kufundisha baada ya dhuhuri pale msikiti Gofu. Alafu tena anapanda gari anakwenda Mkokotoni kule anafundisha baada ya asiri. Mimi ni miongoni mwa watu ambao walipata bahati ya kumbebea mkoba wake wa vitabu. Na nimepata bahati ya dua zake nyingi kaniombea. Namshukuru sana. Na Mwenyezi Mungu inshallah amweke mahala pema peponi, katutangulia na sisi tuko nyuma yake. Jana kuna mtu alinionyesha, nimefurahi kwa kweli, nikamwambia hii itoe photocopy tena ya rangi unipe bwana niwe nayo kumbukumbu. Mtu mzima wakati wewe. Yule kafika 100 kwa mwandamo na ushei. Hivyo tena Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio khiari yake kutupa anachokitaka. Hatuwezi kuwa na guarantee za umri wetu sisi. Basi hawa masahaba wawili Aisha wameishi 60 sana fil Islam, miaka 60 wakiwa fil jahiliya, katika zama za ujinga, yani hawajawa Waislamu wa 60 fil Islam na miaka 60 mingine ya Uislamu. Kwa hiyo 120 jumla. Wamata, na wamekufa bil Madina, katika mwaka wa Madina, katika mji wa Madina sana ta mwaka 54 Hijiria. Miaka 44 baada ya kufa Mtume ndio wanakufa wao, au 43. Mingi kweli kweli, wamedunda hawa. Wahuma nao ni Hakimu ibn Hizam na Hasan bin Thabit. Hakim bin Hizam na Hasan bin Thabit. Hasan bin Thabit anajulikana, ndugu yake Zaid bin Thabit. Zaid bin Thabit bingwa wa mambo ya mirathi hasa katika hesabu, na Hasan bin Thabit bingwa wa mambo ya mashairi hasa ya hamasa ya dini ya Kiislamu. Kagonga miaka 120 huyu jamaa na mwenzake Hakimu bin Hizam. Ashabul madhahib almatbu'a, watu wa madhhabi yanayofuatwa. Madhehebu zilikuwa nyingi sana za Kisunni, zinaaminika zilikuwa 8, 4 zimekufa, zimebaki 4. Kwa hiyo madhehebu zilikuwa nyingi, lakini zile madhehebu ambazo zina wafuasi mpaka leo bado duniani wengi. Sasa anakuambia hawa watu wa madhehebu hizo, wulida sana, huko mbele anasema mwaka aliozaliwa, tuufia sana, mwaka aliofariki. Tunaanza na mtu wa kwanza, An-Nu'man ibn Thabit. Nu'man bin Thabit ambaye tunamuita Abu Hanifa. Baba Hanifa alikuwa na mtoto nafikiri wa kike anaitwa Hanifa, kwa hivyo akaitwa Abu Hanifa, likawa mashuhuri lile la Abu Hanifa, lakini jina lake hasa ni An-Nu'man bin Thabit, ndo mkuu wa madhhabi ya Hanafi huyu, ambayo madhhabi yake inapatikana Afghanistani, inapatikana Pakistani, sehemu fulani za India, sehemu nyingine za Iraki, hata baadhi ya Wairani wanaofuata dhehebu la Hanafi, Turkmenistan, Tajikistan, Kazakhstan, Uzbekistan, zilizokuwa jamhuri za Kisovieti wanafuata nini? Madhhabi ya Abu Hanifa. Sasa huyu Abu Hanifa An-Nu'man bin Thabit amezaliwa mwaka 80 Hijiria na amefariki mwaka 150 Hijiria. Huko mbele ukiona wulida sana juu imeandikwa, chini hapo ndo mwaka wa kuzaliwa 80, na tuufia sana mwaka wa kufariki, alifariki mwaka 150. Sasa 150 ukitoa 80 baki ngapi? 70. Ina maana huyu bwana kaishi miaka 70 Abu Hanifa. Kazaliwa mwaka 80, kafa mwaka 150. Kwa hivyo kaishi miaka mingapi? 70 huyu Abu Hanifa. Unajua mambo haya ni mazuri kuyajua kuliko kukaa tu mkalumbana lumbana, hamfahamu watu ni nani, wamefanya nini katika dunia, mnapigizana kelele. Malik bin Anas ndio mkuu wa madhehebu ya Maliki, ambaye alizaliwa Madina, akaishi Madina, akafa Madina, mlezi na mwalimu wa Imamu Shafi'i. Malik bin Anas, sio Anas bin Malik. Ukigeuza hii Anas bin Malik anakuwa sahaba. Yule ni sahaba Anas bin Malik. Huyu ni Malik bin kama mimi naitwa Salum Msabbah, lakini na mwanangu anaitwa Msabbah Salum. Huyo ni mwanangu. Sasa kuna watu wananipindua mimi jina langu, wananiita Msabbah Salum. Naambia huyo ni mtoto wangu. Mimi naitwa Salum.
Tumefahamiana? Huyu ni Anas bin Malik, huyu ni Malik bin Anas na yule ni Anas bin Malik. Huyu Malik bin Anas ndio mkuu wa madhehebu ya Maliki, amezaliwa mwaka 93 Hijiria, akafariki mwaka 179. Aliishi miaka mingapi huyu? Ndio, kwa sababu katika 100 ukitoa 63 na baki 7, ukizingiza kwenye 79 itakuwa ni 86. Imam Malik akapata miaka mingi kidogo naye, 80 na ngapi? 86. Lakini Abu Hanifa tusema kapata miaka 70 tu. Kwa hivyo Malik kapata miaka 86, si kidogo. Kijeba naye. Muhammad bin Idris ash-Shafi'i ndio ambaye madhehebu yake maarufu kwa kwetu Afrika Mashariki. Muhammad bin Idris ash-Shafi'i amezaliwa mwaka 150 Hijiria. Zingatia, mwaka aliofariki Abu Hanifa juu kule ni mwaka 150, ndio mwaka huo huo aliozaliwa Imamu Shafi'i. Kwa hiyo Imamu Shafi'i na Abu Hanifa hawakukutana kwa sababu mwaka aliokufa Abu Hanifa ndio mwaka aliozaliwa Imam Shafi'i. Hata wangekutana wasingefahamiana. Maana ingekuwa kijukuu chake anakiona alafu yeye anakufa. Kwa hiyo Shafi hamjui Abu Hanifa na Abu Hanifa hamjui nani? Shafi. Lakini Shafi anamjua Maliki na Maliki anamjua nani? Shafi. Kazaliwa mwaka 150, kafa mwaka 204. 204 ukitoa 150 unapata ngapi? 54. Kwa hivyo Imam Shafi kaishi miaka 54 tu. Lakini mambo aliyofanya ndani ya miaka 54 waliokaa karne nzima hawakuyaweza. Kautumia vizuri kwa kweli umri wake alimamu Shafi. Miaka 54. Mimi sasa na miaka 53 hapa nilipo. Kwa hivyo na mwaka mmoja tu umebaki kufanana na Shafi. Si katika kifo, kufanana naye katika umri aliofikia. Katika kifo anajua mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama nitakuwepo, kama nitakufa sawa tu. Siwezi kukimbia kadari ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa na imagine Imam Shafi kafika miaka 54 tu, lakini mambo aliyoyafanya sisi nimeshafika 53 sijafikia hata nusu au robo aliyoyafanya. Hii kazi yake tutawapata hawa kweli? Innal ulamaa ala manabira min nurin yawm alqiyama, hakika wanazuoni watakuwa katika membari za nuru siku ya kiyama. Hawa membari zao za nuru tutazipata kwa kweli. Na ndio maana mimi husema kwamba mtu anayewatukana wanazuoni wakubwa kama hawa kala hasara kweli kweli. Kala hasara kweli kweli, sababu hawa ni watu ambao wameutumia vyema umri wao. Sisi kazi yetu sasa hivi kukosoana, kutukanana, kushambuliana, kudharauliana. Hawa waliofanya kazi kubwa kabisa wameheshimiana sana. Wala hatusikii kutukanana wala kushambuliana katika kumbukumbu zao. Kwa hivyo kaishi miaka 54 maskini. Huyo ndo Muhammad bin Idris Shafi. Na mwaka aliozaliwa yeye ndo mwaka aliokufa Abu Hanifa. Ahmad bin Hanbal, Ahmad bin Muhammad bin Hanbal huyu amezaliwa mwaka 164 na amefariki mwaka 241. 241 ukitoa 164 unapata ngapi?
77 hiyo.
Shapiga hesabu ile barabara Kwa hivyo Ahmad kapata kidogo ukilinganisha na nani? Na Shafi Ye kasonga mbele zaidi. Huyo hawa ndo maimamu wanne wakubwa katika madhehebu, tarehe zao za kuzaliwa na miaka yao ya nini? Ya kufariki. Ashabu kutubil hadithi almu'tamada, watu wa vitabu vya hadithi vinavyotegemewa, vile vikubwa vikubwa, Bukhari, Muslim, Abu Daudi, Tirmidhi anawataja. Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Muhammad bin Ismail al-Bukhari kazaliwa mwaka 194 Hijiria. Maimamu wote wale washakufa isipokuwa Ahmad bin Hanbal na nani na Muhammad bin Idris Shafi bado hawajafa, ndio anazaliwa yeye. Waliobakia wale wa juu Malik na Nu'man bin Thabit, Abu Hanifa yeye alipozaliwa alikuwa ashakufa. Huyu kazaliwa 194, kafa 256. Hebu toa 256, toa 194, unapata ngapi?
62.
Ha?
62.
62 ndio. Kwa hivyo Bukhari kaishi miaka 62. Lakini collection aliyofanya Bukhari ya mahadithi si mchezo. Miaka yake 62. Kasoro mwaka mmoja afikie umri wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muslim bin Hajjaj bin al-Hajjaj an-Naisaburi. Huyu ndo Muslim bin Hajjaj an-Naisaburi, ndo Muslim baada ya Bukhari. Kazaliwa mwaka 204, kafa mwaka 261. Mwaka aliozaliwa yeye ni 204 na mwaka aliofariki ni 261. Kakutana na Bukhari na kajifunza kutoka kwa Bukhari. Yeye amepata miaka mingapi? 261 toa 204. Haya. Kwa hivyo yeye kapata miaka 50. Macha tupigie hesabu, kazi nzuri anafanya eh? Abu Daud as-Sijistani, Abu Daud maarufu Sijistani, mwenye Sunani Abi Daud, Sunani Abi Daud amezaliwa mwaka 202, amefariki mwaka 275. Amepata miaka mingapi? 73. Ndio umri alioishi nani? Abu Daud mwenye kitabu chake. Abu Isa Tirmidhi ndio mwenye Sunan Tirmidhi, kazaliwa mwaka 209, kafa mwaka 279. Kaishi miaka mingapi? 70. Huyo ndo Abu Isa At-Tirmidhi. Ahmad bin Shuaib An-Nasai, jina lake Ahmad bin Shuaib An-Nasai, amezaliwa mwaka 214, amefariki 303. Kapata miaka mingapi huyo? 89. Kijeba huyo eh? 90 kasoro moja tu bwana An-Nasai kasogea kweli kweli eh? Alafu Ibn Majah maarufu Ibn Majah Al-Qazwini, na hii Qazwini iko Irani hii. Ibn Majah ni Muirani ingawa ni Sunni. Qazwini kazaliwa mwaka 207, kafa mwaka 275, kapata miaka mingapi? 68. Kwa hivyo huyo ndo nani? Abu Isa At-Tirmidhi. Umeona ametusaidia sana kwa sababu kamtaja Bukhari, Muslim, Abu Daudi, Tirmidhi, An-Nasai na Ibn Majah. Kuzaliwa mpaka asharul musannafati fihi, mashuhuri vilivyotungwa katika jambo hili. Katafute kitabu kinaitwa kitabu Alwafayati, kitabu cha vifo. Usije ukafikiri kwa ukisoma utakufa. Kinachozungumza miaka ambayo watu mashuhuri walifariki dunia. Libni Zubair ibn Zabri, cha Ibn Zabri Muhammad bin Ubaidillah Ar-Rabi, muhaddithu Dimashq, mwanahadithi wa Damascus, almutawaffa, aliyefariki sana mwaka 379 Hijiria. Wa huwa murattabun ala sinina, nacho kimepangwa kwa taratibu za miaka. Tafuta kitabu kinaitwa Dhuyulun ala alkitabi sabiq, mikia ya kitabu kilichotangulia cha huyo Alwafayati, lakini hichi minha ikiwemo lilkatani cha Katani, thumma lilakfani kisha cha Akfani bwana Masanda, kwanza bwana Makatani, thumma liliraqi kisha cha bwana Iraki, wa ghairihim, na wasokwao. Wamefafanua zaidi na wameweka nyongeza. Hivyo vitabu viwili vinasaidia kujua historia za watu maarufu walivyozaliwa na walivyofariki katika historia ya dini ya Kiislamu. Maarifatu man ikhtulita min athiqati, kuwajua waliochanganyikiwa katika watu waaminifu. Ni watu waaminifu alafu baadaye wakadata. Watu wazuri lakini baadaye vichwa vyao vikaharibika. Lazima kuwajua hawa. Taarifu al-ikhtilati, kutambulisha kuchanganyikiwa. Lughatan al-ikhtilatu lughatan, kuchanganyikiwa katika lugha ni fasadu al-aqli, ni kuharibika kwa akili. Yuqalu, huambiwa ukhtulita fulanun, kachanganyikiwa fulani, ay fasuda aqluhu, kwa maana imeharibika, au fasada aqluhu, imeharibika akili yake, kama fil qamusi, kama ilivyo katika kamusi. Istilahan, katika mapatano ya fani hii ni fasadu al-aqli, kuharibika akili, au adamu intidhami al-aqwali, au kuto kutungika kauli zake, kauli hazisemwi kwa mtungo, hapa kasema hivi, hapa kasema vile, haya ambatani. Bisababi kharafin, kwa sababu ya itikadi potofu, au ama au upofu, au ihtiraqin, au kuungua kutubi, ihtiraqi kutubin, kuungua vitabu, au ghairi dhalika, au soko hayo. Kuna watu zamani ilikuwa hakuna mashine za kuchapisha vitabu, anakwenda kuandika vitabu kwa mkono, anasafiri, anakopi vitabu kwa mkono, anakuwa navyo, alafu nyumba yake inaungua, vitabu vyote vinaungua. Kwa hivyo anachanganyikiwa. Ni kama mtu aliacha milioni 50 hivi nyumbani, halafu hajaweka pesa benki, halafu nyumba ikaungua na zile noti zikaungua, anaweza kuchanganyikiwa. Hasa kama ni mtu ambaye milioni 50 kwake ndio mtaji wake wote na kila kitu chake, anachanganyikiwa. Kwa hivyo ziko sababu za watu kuchanganyikiwa. Anwaul mukhtalitina, aina za waliochanganyikiwa. Man ikhtulita bisababi alkharafi, aliyechanganyikiwa kwa sababu ya itikadi potofu. Mithlu Ata bin Sa'ib Thaqafi al-Kufi, mtu wa Kufa. Huyu alichanganyikiwa kwa sababu ya itikadi potofu, mara anaamini karogwa, mara hivi mara vile, kwa hivyo anachanganyika, kapigwa ndumba.
Sasa anachanganyikiwa, anakuwa hatulii. Na hili tatizo kubwa sana. Ukishakuwa mwanachuoni halafu tena ukifanywa mambo ya kishirikina ukatetereka, tatizo. Lazima usimame stable kwamba huu ni mtihani, kama mtihani uliomkuta Nabii Ayubu, na kama mtihani uliomkuta Yunus kwenye chewa, kama mtihani uliomkuta nani na nani na nani, basi unavumilia, unapambana mpaka mwisho. Lolote linalotokea unalikubali. Kwa hivyo hata ukiwa mbovu wa viwiliwili kiwiliwili, lakini akili bado iko pale, iko pale pale, na itikadi yako iko pale pale pale. Huyu alichanganyikiwa. Man ikhtulita bisababi dhahabi albasari, aliochanganyikiwa kwa sababu ya kuondoka nguvu ya macho akawa haoni. Mithlu Abdurrazzaq bin Humam As-San'ani, mtu wa Sanaa Yemen ya kaskazini. Fakana baada anamia, akawa baada ya kupata upofu, yulaqanu fayatalaqanu, anatamkishwa lolote na yeye anatamka tu. Yani kule kupata upofu kukamfanya kama vile anaona nuksi, balaa, hapendezi. Basi analoambiwa yeye anasema tu, sema Mtume amesema ukila funza utanenepa, anasema qala Rasulullah, ukila funza utanenepa. Yani analoambiwa yeye analitamka tu, kwa sababu kama vile anaona matafrani tu, kakasirika na nini, nongwa kila wakati, kakunja uso kwa sababu kapofuka macho. Hizi ni neema Mwenyezi Mungu anawapa watu, wakitaka kuzichukua anachukua tu. Unaweza kukatwa mguu, unaweza kupofuka macho, unaweza kukatwa mkono, lolote linaweza likatokea, sababu hivi viungo si mali yako, ni mali ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati mwingine inaweza kuwa uzembe, wakati mwingine mtihani, wakati mwingine ndo ajali, chochote kinatokea. Kwa hivyo ufanye subira. Ndo wako watu humu njiani anakuomba alafu kanuna, yeye anaomba alafu yeye kanuna, nipe shilingi 1000 bwana, alafu kakasirika. Sasa wewe unaomba alafu umenuna, unainunia kadari kama vile umeonewa wewe kwa sababu huna pesa. Zote mnakaa nazo nyinyi, tupeni bwana. Ala, kwani hujui kama pesa ni maji yanapita kwenye mkondo? Paliponenepa yatajaa, palipokonda yatapungua. Ndio mchirizi ulivyo. Kwani mchirizi ukiwa mwembamba so maji yatapita kidogo, na ukiwa mpana yatapita mengi. Ndio dunia ilivyo. Kuna wengine watapata sana, kuna wengine watapata kidogo. Ndio mambo ya dunia. Sasa wewe unanuna nuna nini? Mbona ununi juu ya kiuno chako? Wewe umepata kidogo, mwenzako ukapata kikubwa, mbona ununi? Na pengine aliyopata kiuno kikubwa ndo anaona kinamkera, hasa mwanamume. Buno hili la nini? Bora angepewa dada yangu buno hili na kuja kupewa mimi, na yeye ananungunika. Na mwanamke aliyopewa kiuno kidogo akamwona kakake ana kubwa, asema tubadilishane kaka. Wanabadilisha vipi? Hakuna mabadilishano. Ni mambo ya kukubaliana na hali halisi tu kwamba Mwenyezi Mungu katuumba hivi na tunapambana katika yale tunayoweza, ikishindikana tunasalimu amri. Manongo ya nini katika maisha ya dunia haya? Na dunia yenyewe tunapita, maisha ni mafupi. Upate karne nzima wewe. Ukishazidi miaka 60 70, chochote kile hakina raha kwako. Ukipewa askirimu meno ishatoka, ukipewa pweza kama raba bendi unarudi tena mdomoni. Ali mradi wewe balaa tu umo katika dunia, unasogeza siku, unasubiri tarehe yako ya kuondoka. Sasa zogo la nini katika huu ulimwengu? Subiri akhera. Watoto wetu nao watumie, waendelee vizuri, watumie ujana wao vizuri kwa ajili ya kheri. Basi ndio waliopo. Unashindana na ulimwengu vipi? Huwezi huu. Kila mtu umemshinda. Firauni kauacha, Namrudhi kauacha, Karuni kauacha, Hamani kauacha, Umayya bin Khalaf kauacha, Walid bin Mughira kauacha, Abu Jahali kauacha, Abu Lahab kauacha, kila mtu kauacha, hata mtume kauacha ulimwengu. Ndio ule utunzi wa yule Sharifu Nasiri wa Lamu aliotunga kwa Kigunya, akasema hakuwa nchu Sulaimani malikuwa insana jinani, ulimfutuya ukamkhini akiwa mwangine wa mtendaye. Ulimwengu bahari tesi, una matumbawe na mangimasi, aurakibua jua ni mwasi, kwa kula hasara ukhasirie. Nkama kisima kisichoombwe chenye mtamba mwana wa ng'ombe, endaye kwa gema humtapembe, asipate katu kunwa maiye. Uone wangapi watu wakwasi walo wakiwaka na shamsi, wa mulukuzama za darusi, dhahabu na fedha wakhizinie. Kasema maneno makubwa sana katika utenzi wake wa Linkishafi, lakini kubwa na nukuu ilikuwa ni Nabii Suleimani hakuwa mtu, aliwamiliki binadamu na majini, na ulimwengu ulimpita ukamwacha. Akiwa mwingine utamfanya nini ulimwengu? Hakuwa nchu Suleimani malikuwa insa na jinani, ulimfutuya ukamkhini, akawa mwingine wamtendaye. Huna cha kufanya. Nabii Suleimani kamiliki vitu vikubwa vikubwa, lakini kafa kauacha ulimwengu. Nani atakayeng'ang'ania hapa duniani? Apate nini ili abaki asiondoke? Kwa hivyo wakati mwingine Tusichezewe sana katika itikadi, tuwe na msimamo imara, hasa watu ambao tunasimama kuwa kama wanavyuoni. Tuna kazi kubwa kwa kweli, kwa sababu akiyumba mwanachuoni basi wale wanaomfuata watavunjika moyo na maadui zake watasema mtizameni yule ndio shekhe wenu, tizama habari zake, nazidi kuvunjwa. Kwa hivyo tujitahidi, na kukosea kupo tusameheane, lakini jitihada ifanyike. Tumefahamiana eh? Man ikhtulita bisababin ukhra, aliyechanganyikiwa kwa sababu nyingine, kahtiraqi alkutubi, kama kuungua vitabu, mithlu Abdullah bin Lahia al-Misri, Abdullah bin Lahia wa Misri, naye vile vile alichanganyikiwa kwa kuungua vitabu vyake. Yeye elimu yake yote alitegemea kwenye vitabu, anakopi, anaandika, ukaingia moto vikaungua. Kwa hivyo akachanganyikiwa. Wako wanaochanganyikiwa kwa kufukuzwa kwenye jukumu, cheo, alikuwa kiongozi mkubwa akafukuzwa, basi tena changanyikiwa. Mwingine alikuwa imamu wa msikiti, masadaka yanakuja tu, watu wakamtoa, wakaingia. Siku hizi vijana wanavamia misikiti, wanatoa watu, hasa wale ambao kanzu zao fupi zinakaribia kwenye magoti, wale ndio wana vishindo vya kutoa watu misikitini eh? Na pengine msikiti kuna frame za maduka, bwana alikuwa akipita kila mwezi anapata vitu bure na nini, anaweza kuchanganyikiwa, hajatulia kichwa chake. Kazi yake moja tu ndio hiyo hiyo, hataki nyingine, anakula kiulaini. Hatari. Hukmu riwayati al-mukhtalit, hukmu ya mapokezi ya mtu aliyechanganyikiwa au al-mukhtalat, aliyechanganyikiwa sana, maf'ul. Yuqbalu minha ma ruwiya anhu qabla al-ikhtilati, zitakubaliwa zile ambazo zimepokewa kwake kabla hajachanganyikiwa. Kama mtaweza kujua kipindi alichokuwa hajachanganyikiwa kilikuwa hiki na kipindi cha kuchanganyikiwa kikawa hichi, basi zile mliopokea kabla hajachanganyikiwa mtazifanyia kazi, zile ambazo amekuja kuzisimulia baada ya kuchanganyikiwa mtaachana nazo. Tumefahamiana? Kwetu inatokea wakati mwingine katika mtazamo wa kimadhehebu, hasa zile madhehebu zinazopingana sana. Wako watu walikuwa Sunni kabla ya mapinduzi ya Iran, halafu baada ya mapinduzi ya Iran wakageuzwa kuwa Mashia, hasa huku kwetu Afrika Mashariki. Sasa yako mambo waliyafundisha wakiwa hawajawa Mashia, halafu kuna mambo wamefundisha wamekishakuwa Mashia. Sasa katika kutizama, kwa sababu kuna vitu tunapishana na Shia, hatuwakatai, ni Waislamu wenzetu, lakini kuna vitu hatukubaliani. Kwa hivyo unakuja unasema haya aliyafundisha kabla hajawa Shia na haya ameyafundisha baada ya kuwa Shia. Tunao Tanzania bara, hata hapa kidogo, lakini hapa si sana. Mombasa wanayo sana hayo. Kwa hivyo lazima kupiga mstari katikati baina kabla hajawa na baina ya kuwa. Wakristo wao wanapata changamoto kubwa. Kuna watu walikuwa wakuu wa dini katika taasisi zao kwenye nafasi mbalimbali, halafu wamekuja kusilimu. Sasa kuna mambo waliyofundisha wakiwa waumini wa dini yao, na sasa kuna mambo wanayapinga wakiwa si waumini wa dini. Kwa hivyo wanayatofautisha. Na kwenye siasa inatokea mtu anakuwa kwenye chama fulani, halafu anatoka anakwenda kuingia kwenye chama fulani. Nafikiri hata hapa wapo watu namna hiyo. Kwa hivyo anasema alipokuwa huko alisema hivi, sasa kenda huko anasema hivi, mnaweka mstari. Nafikiri hapa wapo, mnawaona baadhi yao eh? Unaweza kuwa wapo. Kwa hivyo hali kama hiyo lazima upige mstari baina yale yaliyokuwa huku wakina Kazoba na yale yaliyokuja yakawa upande ule kule. Basi bila mgogoro ni kupiga mstari tu kwamba alipokuwa hivi alituambia hivi, sasa kawa hivi, anasema hivi. Wala yuqbalu minha ma ruwiya anhu ba'da al-ikhtilat, lakini hatukubaliwa yale atakayopokewa baada ya kuchanganyikiwa. Wakadha ma shukka, na vile vile tuliwashaka fihi, ndani yake, annahu qabla al-ikhtilat wa ba'dahu, kwamba yale aliyasema kabla au baada, yale tuliwashaka yataachwa, na yale baada ya kuchanganyikiwa yatafanyaje? Yataachwa. Ahamiyatu wa faidatu, umuhimu wake na faida yake. Wa fanu muhimun jiddan, hii fani ni muhimu sana katika kupekua historia za wapokezi. Wa takmunu, inajikita au inajishindilia faida tu faida yake fi tamyizi, katika kutofautisha hadithi thiqati, hadithi za mwaminifu, allati hadatha biha alizosimulia baada al-ikhtilati, baada ya kuchanganyikiwa, liraddiha, kwa ajili ya kuzirudisha, wa adami kabuliha, na kuzikubali. Sasa tunakuja kwenye swali, hal akhraja shaykhani fi sahihaihima an thiqatin asabahuma al-ikhtilatu? Je, wametoa mashekhe wawili Bukhari na Muslim katika sahihi zao mbili, an thiqatin, kutoka kwa waaminifu, asabahum al-ikhtilat, waliopatwa na kuchanganyikiwa?
Kwenye kitabu cha Bukhari na Muslim kesi kama hizi za watu ambao waliwahi kuchanganyikiwa wamo katika mapokezi? Anauliza. Jibu lake naam, ndio wamo, walakin mimma urifa annahum hadathu bihi qabla al-ikhtilat, lakini kutokana na kile ambacho kimejulikana kwa wao wamekisimulia kabla ya kuchanganyikiwa, kwa sababu waliweka mpaka wale Bukhari na Muslim, zile hadithi ambazo zimepatikana kabla hawajachanganyikiwa ndio walizochukua, zilizopatikana baada ya kuchanganyikiwa wameziacha. Kwa hivyo wametofautisha. Sisi watu tuliokuwa tumeishi maisha ya zamani kidogo na wale wanaoishi maisha ya kishamba wanajua kwamba unaweza kulikuta embe bokwa au wengine wanasema bwekerewa, lishaliwa na nani? Na komba, liko chini. Na wakati mwingine si komba, tunajongoo keshavamia, yuko hapo juu. Lakini mijitu ya shamba wanatembea na kisu nyongani, analichukua lile, anamtoa jongoo kwa mpini, anamsogeza, halafu anachukua kisu anakata pale palipokuwa pameliwa pale, anatupa, panabakia huku kuzima, huku anaendelea nako. Watu wa mjini mambo hayo hawayawezi, mnayaweza nyewe tu wa shamba eh. Tumefahamiana vizuri hapo eh? Komba anakuwa kala kule, alafu limeanguka pengine na jongoo anakuja zake juu, lakini anaondolewa jongoo na watu wanalikata lile sehemu ile, na wala hawalikoshi tena, wanalimenya tu wanakula, na bado walikuwa watu imara na wazima sana eh? Siku hizi tena madaktari wanashauri hivi na vile na nini eh? Lakini mimi nimefanya hayo mambo siku hizi, na ndo nadunda mpaka sasa hivi, wala sijapata tatizo lolote. Mabokwa au mabwekerewa wengine wanaita eh? Yapo hayo kwamba mnagawana nusu kwa nusu. Hata hizi ndizi, kwa nini ukuta ndizi imeiva alafu imefanya kuoza au imeliwa na komba, wanakata kile kipande wanatupa, alafu lobakia wanaendelea nayo. Ndizi ya kijakazi na tabia wakati mwingine inaweza kuwa ishaanza kuoza huku mwanzo, huku mwisho haijaoza. Na ziko baadhi ya ndizi hata pukusa. Kwa hivyo anakata kile kipande kilichooza anatupa, hichi kizima bado kinaendelea. Kwa hivyo na yule tutamkata pale penye ubovu tutamtupa, penye uzima tutaendelea naye, kwa sababu ni bokwa au bwekerewa. Tumefahamiana eh? Asharu musannafati fihi, mashuhuri vilivyotungwa katika jambo hili. Sannafa fihi adadu min alulama, wametunga katika jambo hili idadi ya wanazuoni, kal Alai wal Hazimi, kama bwana al-Alai na bwana al-Hazimi. Wa min hadhihi almusannafati, na katika vitungwa hivyo kitabu kiko kitabu al-Ightibatu biman rumiya bil ikhtilat, kumuhusudu yule ambaye ametuhumiwa kwa kuchanganyikiwa. Ikhtibat hapa sio kuhusudu kwa maana ya kumfanyia husda, yani kupenda kujua habari zake ndio ghibta eh? Au unaweza kusema kupenda kujua habari za waliotuhumiwa kuchanganyikiwa. Lilhafidhi Ibrahim bin Muhammad Sibt ibn al-Ajami almutawaffa, aliyefariki, mjukuu wa huyu Ibn al-Ajami. Ai, Sibt maana ni mjukuu. Almutawaffa, aliyefariki sanata mwaka 841 Hijria. Kwa hivyo hicho nacho kinasaidia kujua nani na nani walichanganyikiwa, na wengine wametuhumiwa kuchanganyikiwa hawakuchanganyikiwa, na wengine wamechanganyikiwa kweli. Kwa hivyo atayaeleza yote. Wakati mwingine binadamu akikuchukia anaweza kukutuhumu kwamba umechanganyikiwa. Na kuna kiwango fulani cha kuchanganyikiwa kila mtu anakuwa nacho, lakini kidogo tu. Unaweza kumkuta mtu anasema peke yake njiani, ah, pumbavu yule, ah, nini tena, ah, kuna mtu kaniudhi bana. Unaona kazi unasema peke yake, kwani huko sikuchanganyikiwa huko? Lakini kwa asilimia ndogo ambayo bado haijaweza kuwa maradhi. Tumefahamiana? Au mtu anayekuwa usingizini anaweweseka, mkamate huyo, mkamate huyo, mkamate huyo. Vipi mbona kile, ah, nimeota nimechomolewa pochi na mwizi. Unaona? Yanatokea hayo, hivyo ni viwango vidogo vidogo vinawakuta watu. Lakini huko si kuchanganyikiwa kukubwa sana kwa kuweza kutia dosari. Kila binadamu ana wahaka wake unaweza kumzidi eh? Ndio wakati mwingine unamtolea salamu hakuoni, macho ya wazi. Salamu alaikum kaka hivi. Salamu alaikum, hata nipo. Wa alaikum salam bwana. Unaona? Sasa kule nako ni kuchanganyikiwa kwa kesi fulani, lakini si ugonjwa. Ukizidi ikawa ndo tabia yake, bumbuazi. Atambua huyu ana bumbuazi. Anapigwa na bumbuazi mara kwa mara, litakuwa ni tatizo. Lakini ikitokea kwa binadamu, kila binadamu inamtokea kwa namna fulani.
Na wakati na hasa kichwa kikiwa kinashughulika na mambo mengi. Maarifatu tabakati ulamai waruwati, kipengele kinachofuata kujua tabaka za wanazuoni na wapokezi. Tabaka maana yake waliishi enzi zipi, wamekufa enzi zipi. Taarifu tabaka, utambulisho wa tabaka. Lughatan alqaumu almutashabihuna, katika lugha tabaka maana yake ni watu wanaofanana fanana. Istilahan, katika fani hii mapatano yake ni qaumun takarabu fi sinni, ni watu wamesogeleana katika umri, wal isnadi, na upo mlolongo, au fil isnadi faqat, au katika mlolongo wa mapokezi peke yake. Umri manake kama vile rika lao hawapishani sana, ndani ya miaka 5 labda hivi, huyu 53, yule 54, yule 55, hivi mko pale pale. Wakati mwingine hata skuli mnaweza kuwa mmesoma darasa moja shuleni, japo kwa mmoja kamzidi mwenzake kwa mwaka au miaka miwili, mnaweza mkasoma pamoja. Ikishafika miaka 10, hiyo ni difference kubwa sana. Lakini miaka 5 haiwi tofauti kubwa kubwa sana, lakini ikifika miaka 10 inakuwa ni tofauti kubwa sana. Kwa hivyo tabaka ni wale watu ambao wanakaribiana katika nini? Katika umri wao. Halafu katika mlolongo vile vile au mapokezi. Kwa maana gani? Wanaweza kuwa wana umri tofauti lakini wamesoma kwa shekhe mmoja. Wamekwenda kusoma kwa shekhe kama hivi sasa hivi kwenye darasa yangu mimi kuna watu wana miaka 60 hapa na kuendelea wako hapa, na kuna watu wana miaka 20 na kushuka chini kidogo wapo hapa. Lakini hii katika mapokezi ya hichi kitabu wanasoma pamoja. Hii haipatikani sana kwenye shule au skuli huku kwenye daraja za chini, kwa sababu bado zinazingatia sana umri. Inapatikana kwenye elimu za juu kama diploma, chuo kikuu. Unaweza kusoma na mtu ana umri wa babu yako na anasoma degree. Siku hizi watu wanasoma watu wazima, anakuzaa kabisa. Unaweza kusoma naye diploma, unaweza kusoma naye ualimu, mtu mzima, tena anafikia umri wa kukuzaa. Sasa kusema yule ni classmate wangu, mwanafunzi mwenzangu, mtu mwingine sema acha uhuni huo, utasoma vipi na mzee yule pamoja? Lakini inatokea ukasoma naye wakati yeye ana umri mkubwa kuliko hasa katika level ya elimu ya juu, kuanzia diploma, certificate, diploma mpaka chuo kikuu, watu watofautiana. Wengine wamechelewa kuingia, wengine wamewahi kuingia. Inatokea. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo wakati mwingine wanakuwa karibu katika mpokezi fakat basi. Tizama kitabu kinaitwa Tadribu Rawi, atakufanulia. Wa maana taqarrubu fil isnadi, taqarubu fil isnadi, na maana kusogeleana au kukaribiana katika mlolongo, an yakuna shuyukhu hadha hum shuyukhu al-akhar, kwamba mashekhe wa huyu ndio mashekhe wa yule yule mwingine. Ndio yale tunasema kwamba shekhe mmoja anaweza kufundisha watu wana umri na marika tofauti. Ukisema huyu mwanafunzi mwenzangu, inakuwa kama vile haielekei. Mambo hapana, huyu ni mwalimu wako. Tunasoma pamoja huyu. Inakuja siku moja mtu mmoja alifanya vituko. Yeye na mwanawe wamekwenda kuposa nyumba moja, wanataka kuoa. Halafu baba anaoa mdogo na mtoto anaoa mkubwa. Yaani yule mtoto ndo anaoa dada, halafu na yule baba ndo anaoa ndugu. Ushemegi wa vipi unakuwa huo na uko wa vipi huo eh? Umenifahamu? Wanawake ndugu wawili, lakini mtoto wa huyu bwana anaoa yule dada mkubwa, na yule bwana mwenyewe anaoa mdogo. Mzee wa vigari. Vijari ni hivi vigari. Ndio kama wewe, au sio? Na kubwa zaidi walitoka ndugu wawili, mdogo akaenda kaoa mama mtu na yule kaka akaoa mtoto wa yule mama. Sasa heshima na adabu kidogo hapo zinapanguka. Zinapanguka. Unakwenda kwa mdogo wako lakini ndio kaoa mkweo. Sasa utamwamkia mdogo wako kwa sababu ni mume wa mkweo. Au unafanyaje? Heshima zinapanguka. Sheria haijasema ni haramu, lakini desturi haipendelei kufanya mambo kama kule jeshini kuna desturi kwamba mfano wewe na babako mko jeshini, halafu wewe unapandishwa cheo, wewe unakuwa sergeant, babako anakuwa koplo, basi babako ataomba kustaafu mapema kwa sababu sergeant anamwita, "Koplo, ondoa chupa hii." Sasa unaweza kumwambia babako ondoa chupa hii. Akifanya kosa unamwambia garagara kwenye mchanga. Sasa babako kumfanyia mambo kama yale. Kwa jamaa mmoja alikuwa jeshini, akamuingiza mwanawe jeshini, akapanda cheo yule mwanawe kwa elimu kuliko yeye. Aliomba kustaafu kwa hiari. Jamani, humu nitanyanyasika, eh?
Manake sasa mwanangu ndo atakayenipa amri, mimi siwezi kutekeleza amri mwanangu, itakuwaje bwana? Lakini jeshini hakuna cha mwana, jeshini mwenye cheo ndo mwenye amri. Tumefahamiana? Haya basi, na wewe mwenyewe ndo kama hivyo. Tumefahamiana eh? Au yukaribu shuyukhahu, au anaweza kumkaribia shekhe wake, shekhe wao wakamkaribia shekhe, akamkaribia shekhe wake. Yaani kwa maana huyu mwanafunzi anaweza kuwa mkubwa kuliko yule shekhe au karibu na yule shekhe au sasa inakuja kuleta namna fulani ya kitabaka hapa ngumu kidogo, nani amwamkie mwenzake? Sasa mimi na wewe si mwanafunzi wangu, lakini siku zote nakuamkia, nakwambia shikamoo mzee. Huyu anacheka huyu mwalimu. Kwa sababu yeye pengine anamaliza ualimu, mimi ndo nazaliwa, unaanza darasa la kwanza. Okay, hapa ni mwanafunzi wangu, lakini kwa umri nimwamkie yeye, sio nitegemee yeye aniamkie mimi eh? Na ndivyo alipokuwa hata Imamu Shafi katika maisha yake alifundisha watu wazima, lakini darasani alikuwa anawaamkia wao kwanza, alafu ndio anaanza kuwafundisha. Kwa hivyo walionizidi umri nyote shikamoni, ukiwemo Dachi na ankal huko mwadhini wetu, nyote shikamoni. Tumefahamiana eh? Yanajitokeza. Wa min fawaidi maarifati, na katika faida za kujua jambo hili, wa min fawaidi maarifati, na katika faida za kujua jambo hili, al-amnu min tadakhul almutashabihina, kuwa na amani ya kutokuingiliana unaofanana filismi, katika jina au kuni ya ufumbo, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo. Lianau qad yattafiqu ismani, kwa inaweza kutokea majina mawili fi lafdhi, katika yakawafikiana katika matamshi, fayudhanna, pakadhaniwa anna ahadahuma, kwamba moja lao huwa al-akhar, ndo mwingine, fayatamayazu dhalika bimaarifati tabaqati, litabaguka hilo kwa kujua tabaka zao. Yaani wakati mwingine watu wanaweza kuwa na majina yale yale lakini katika tabaka tofauti. Kwa hivyo unaweza kumfikiria huyu kwa jina hili labda ndo tabaka lile. Kwa mfano anaweza kupatikana Abdullah bin Umar katika matabina. Sasa ana Abdullah bin Umar ukafikiri katika masahaba, kumbe tabaka la masahaba ni Abdullah bin Umar na huyu katika matabina Abdullah bin Umar, au Abdullah bin Abbas anaweza kupatikana katika matabina na katika masahaba yupo. Kwa hivyo kuweza kujua bin Abbas huyu ni wa zama zipi na bin Abbas yule ni wa zama zipi. Hasa kwa wanawake kuna Ummu Darda wawili, kuna Ummu Darda mmoja ni katika masahaba na Ummu Darda mmoja katika matabina. Imetokea vipi? Yule Abu Darda alikuwa na mkewe akazaa mtoto akaitwa Darda. Kwa hivyo yeye akawa anaitwa Abu Darda na mke wake anaitwa Ummu Darda katika masahaba. Halafu baadaye Mtume sallam alipofariki, huyu Ummu Darda naye akafa. Abu Darda akaenda akaoa mwanamke mwingine mdogo, hakumuona Mtume, akazaa naye mtoto akamuita Darda vile vile. Kwa hivyo na huyu wa pili akaitwa Ummu Dar, na yule wa mwanzo ni Ummu Darda. Ummu Darda al-Kabira na Ummu Darda Saghira. Ummu Darda al-Kabira ni sahaba, Ummu Darda Saghira ni katika matabina. Tumefahamiana? Mimi nina mpango unaotaka kufanana huo. Mimi na mtoto anaitwa Msabah na natarajia insha Allah taala nioe nipate watoto tena. Na yule wa kwangu ni mtu mzima sasa, yuko anafanya masters. Na nikipata mtoto tena nitamuita tena Msabah wa kiume. Kwa hivyo nitakuwa na Msabah mkubwa na Msabah mdogo. Wapo mbona hao wanazaliwa kwamba huyu na huyu kwa mama tofauti, mmoja anakuwa mkubwa tena kiasi cha kumzaa huyu wa pili. Hai jina unalirudia lile kama unalipenda wewe unao
Nao. Marehemu babangu ana Abdurahmani mkubwa na Abdurahmani mdogo.
tena, mengi yanatokea. Basi tena na mimi hilo litarajieni insha Allah, Mungu akinipa umri. Mungu akinipa umri nitalikunguta. Nalipenda lile jina la Msabaha lije huku na huku kama litatokea eh? Hata mamangu kule nishamzaa Zahra, na huku vile vile nikipata mwanamke nitamwita Zahra. Haya majina mawili ya baba na mama bado nayataka tena nikipata tena watoto. Na kule nishapata wakubwa na ushoko watu wazima. Lakini natafuta kichinchiri tu. Makelele hataki kunipa dada yake. Haya. Mmeifahamu hiyo picha? Tunaitolea mifano ili ifahamike eh? Inaweza kujitokeza namna hiyo. Kwa hivyo ikijitokeza namna hiyo lazima ujue tabaka zao, alizaliwa mwaka gani, akafa mwaka gani, ujue huyu ni mkubwa na huyu ni mdogo. Alwuqufu ala haqiqati almuradi min alanana, kugundua ukweli wa makusudio ya an fulanin qala an fulanin qala, ile anana tuliyosema kule nyuma, kwa sababu kusema kutoka kwa fulani kutoka kwa fulani, ikiwa huzijui tabaka zao, inaweza ngoma ikakugeuka, ikawa kumbe yule ambaye anaambiwa akapata kutoka kwa mtu fulani, kumbe ni kinyume Ni kinyume chake. Kwa mfano mimi ni mwalimu na niliyemfundisha ni mwalimu na kanizidi umri. Sasa inaweza kudhaniwa mimi nimesoma kwake, kumbe yeye kasoma kwangu. Kwa hivyo inageuka ile. Au kinyume chake, anaweza kudhaniwa kasoma kwangu, kumbe nimesoma kwake. Kwa hivyo kujua historia, nani alisoma kwa nani, nani alizaliwa kabla fulani, kutasaidia kuto kuipindua ile sanadi au ule mlolongo. Tumeelewana vizuri hapo? Na hata kwa viongozi wa nchi ndio hivyo. Kama India ina tabia ya kwamba kuna koo zinatawala, Marekani ina tabia kuna koo zinatawala, Zanzibar imeshakuwa na tabia hiyo, maraisi alafu na watoto wao wamekuja kuwa maraisi. Sasa baadaye huko nakuja kuandikwa historia kwamba haya yalijengwa na Mwinyi, Mwinyi yupi? Haya yalijengwa na Karume, Karume yupi, wa kwanza au wa pili? Sasa mpaka ujue lile jengo lilijengwa mwaka gani, ndio utaweza kujua ni Karume gani aliyejenga au ni Mwinyi gani aliyejenga. Na India vile vile, Gandhi yupi aliyefanya jambo fulani? Kuna Indira Gandhi, kuna Mahatma Gandhi, kuna Sonia Gandhi, si kuna Gandhi eh? Kwa hivyo zile na kule kwa mfano kuna Hafidh al-Assad na Bashar Assad, Syria imetokea hivyo eh? Na Marekani kuna Bush wawili, Bush mkubwa na Bush mdogo. Kwa hivyo baadaye historia inaweza kuja, lazima iweke sawa kwamba huyu alitawala muda fulani mpaka muda fulani na aliyefanya mambo fulani, na huyu muda fulani mpaka muda fulani akafanya mambo fulani. Tumefahamiana vizuri hapo? Hata kwenye wafalme wa Uingereza imetokea King George the First, King George the Second. Kama wale waliosoma English literature unajua, au unakumbuka mwalimu, kwa unakumbuka vizuri King George the First, King George the Second, au ya juu yayo katika history ya pesa yake eh? Lakini nayo yamekwenda katika historia. Kwa hivyo yakijirudia majina lazima utofautishe asili zao na miaka walioishi, ili uweze kujua huyu ni fulani kwa wakati fulani na huyu fulani kwa wakati. Haya, kwa hivyo alwuqufu kad yakunu arrawiyani min tabaqatin bi'tibarin, wanaweza kuwa wapokezi wawili ni tabaka moja kwa mazingatio fulani, wa min tabaqataini, na tabaka mbili tofauti, bi'tibarin akhar, kwa mazingatio mengine. Mithlu, mfano Anas bin Malik wa shibhu, na mfano wake, min asaghiri sahaba, katika masahaba wadogo wadogo. Haya, kad yakunu rawiyani, wanaweza kuwa wapokezi wawili, min tabaqatin, wako katika tabaka moja, bi'tibarin, kwa mazingatio fulani, wa min tabaqataini, na wanatokana tabaka mbili tofauti, bi'tibarin akhar, kwa mazingatio mengine. Hebu tuone wapi wanakuwa tabaka moja na wapi wanakuwa tabaka tofauti. Mithlu Anas bin Malik, kwa mfano Anas bin Malik sahaba, wa shibhuhu, na mfano wa Anas bin Malik min asaghiri as-sahaba, katika wadogo wadogo masahaba. Fahuwa maa al-asharati fi tabaqatin wahida, yeye katika watu 10 yuko kwenye tabaka moja, kama takadama, kama ilivyotangulia, fi naui maarifati sahaba, katika kujua namna ya kujua masahaba. Fala yakunu Anas, basi hawi Anas bin Malik wa shibu na mfano wake, fi tabaqati al-asharati min as-sahaba, katika tabaka la wale masahaba 10. Yani Anas bin Malik ni sahaba, lakini sahaba mdogo. Ukitafuta masahaba 10 wa mbele, Anas hayumo. Kwa hiyo katika tabaka la wale masahaba wa mbele Anas hayumo, lakini katika tabaka la masahaba kwa ujumla Anas naye yumo. Labda nitoe mfano wa mpira wa miguu, manake huu ndo naupendelea sana. Timu ya taifa inaweza kuwa na wachezaji 22, wakachujwa pengine watakaondoka ni 18. Unaweza kuwa umo ndani ya wachezaji 18, lakini humo ndani ya wachezaji 11 waliocheza kiwanjani. Watacheza kiwanjani 11 na reserve wanaweza kuwa watatu, kwa hivyo ni 14. Sasa wewe katika 18 humo, lakini hata jezi ya reserve hukuvaa, umevaa matrix suit uko juu kule, lakini ulikuwemo katika timu ya taifa, lakini si katika orodha ya waliocheza uwanjani. Tumefahamiana vizuri hapo? Lakini tukitaja waliocheza timu ya taifa na wewe utakuwemo, lakini kwamba waliingia katika 11 au mpaka reserve hukuwemo, walikuwa pembeni. Kwa hivyo ukitafuta masahaba 10 watangulizi, Anas hayumo, lakini ukitafuta lile tabaka la masahaba wote Anas atakuwa yumo. Kwa hivyo kwa mazingatio fulani anaingia, kwa mazingatio fulani haingii. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amefika Madina Anas bin Malik akiwa na umri unaokadiriwa kuwa ni miaka 10. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa Maka kwa miaka zaidi ya 12 akihubiri Uislamu tangu alipopewa utume akiwa na miaka 40. Kaondoka pale na miaka 52, anaingia wa 53. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anazungumza yale mara ya mwanzo, Anas hata kuzaliwa bado. Baada ya miaka miwili Mtume sallallahu alayhi wasallam anaelezea mambo ya Uislamu, ndio Anas kule Madina anafanyaje? Anazaliwa.
Halafu akenda akamkuta na miaka 10. Halafu akakaa Mtume sallam Madina miaka 10, akafa akiwa Anas na miaka mingapi? 20. Halafu baada hapo Anas akaishi zaidi ya miaka 80. Kwa hivyo kavuka miaka mingapi? 100, kwa mujibu wa historia zinavyotuambia. Kwa hivyo utamtia katika masahaba wadogo wadogo, lakini naye ni sahaba. Kuna mmoja alizaliwa njiani hasa wakati wa hijra katika masahaba, na kuna wengine walikuja wakazaliwa Madina, hata mambo ya Maka hawayajui, nao ni masahaba wadogo wadogo. Kwa hivyo na mambo kama. Kwa hivyo kamtolea mfano wala hadha fasahabatu kulluhum tabaqatun wahida. Kwa hivyo anasema fahuwa maa al-asharati fi tabaqatin wahida biitibari annahum kulluhum sahaba, kwa kuzingatia kwa wote masahaba. Wa ala hadha fasahabatu kulluhum tabaqatun wahida, ukichukulia hivyo basi sahaba wote watakuwa tabaka moja. Wa biitibari sawabikhi, na kwa kuzingatia waliotangulia ila Islam katika dukhuli fil Islam, kuingia kwenye Islam, fatakunu sahabatu bidha ashara tabaka, watakuwa zaidi ya tabaka 10 kama takadama, kama ilivyotangulia fi naui maarifati sahaba, katika aina ya kujua masahaba ni akina nani. Fala yakunu Anas bin Malik wa shibu, basi awe Anas bin Malik na mfano wake fi tabaqati al-ashara, katika tabaka ya 10 mina sahaba, katika masahaba. Kwa hivyo ndio ufafanuzi huo kwamba ukiwatizama wale 10 wa mwanzo Anas hayumo, lakini ukiwatizama masahaba wote Anas naye yumo. Kwa hivyo katika top 10 hayumo, katika ile panga pangua ile ya wachezaji 11 mpaka marizabu yeye hayumo, lakini ndani ya timu naye yumo. Madha yambaghi ala nadhiri fihi, nini kinatakikana kwa anayetizama katika jambo hili? Yambaghi ala nadhiri, inatakikana kwa anayetizama fi ilmi tabakati, katika elimu za tabaka za masahaba, an yakuna arifan, awe anajua bimawalidi ruwati, kuzaliwa kwa wapokezi wa wafayati na kufa kwao, ili aweze kusema huyu alizaliwa mwaka fulani akafa mwaka fulani. Waman rawa anhu, na waliopokea kwao, na kwa hivyo nani na nani wamepokea kwao. Waman rawa anhu, na yeye kapokea kwa nani, yani aliyowafundisha na waliomfundisha yeye vile viweze kuwa wajue mashehe wake na wanafunzi wake, kuzaliwa kwake na kufa kwake, mashehe wake na wanafunzi wake. Usijue pande zote mbili, kasoma kwa nani, kasomesha nani, kazaliwa mwaka gani, kafa mwaka gani. Ukiyajua haya huchanganyi mambo, utafafanua vizuri. Asharu musannafati fihi, mashuhuri vilivyotungwa katika kutafuta habari hizi ukizitaka. Soma kitabu Tabaqatul Kubra, tabaka kubwa kubwa Ibn Saadi, cha mwanachuoni anaitwa Ibn Saadi, kazitaja tabaka kubwa kubwa zote. Alafu kitabu kingine inaitwa Tabaqatul Qurai, tabaka za wasomi li Abi Amri Dani, cha Abi Amri Dani. Kitabu Tabaqati Shafi'ia, tabaka za Mashafi al-Kubra kubwa kubwa li Abdul Wahhab Subki, cha Abdul Wahhab Subki, na Tadhkiratul Hifadhi, na kitabu kingine kinaitwa Kumbukumbu yenye Kuhifadhi Lidhahabi, cha Dhahabi. Ukipata vitabu hivi utaweza somo hili kulifafanua kwa urefu zaidi. Kwa hivi sasa nikutoshe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.